Leo ngoja nikuulize, kama ukimfumania kaka yako anatembea na mke wako, utamfanya nini? Utachukua maamuzi gani? Niachie maoni yako hapo chini katika box la comment, niambie kama ni wewe umemfumania mke wako utachukua maamuzi gani? Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey. Hii ni Bongo Star Media. Siku ya leo tunaenda kutizama video ambayo inamuonyesha mwanaume anamfumania mke wake ana mahusiano ya kimapenzi na kaka yake. Maamuzi ambayo anayachukua, nina imani leo yatakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Ilikuwa ni siku moja, mwanaume mmoja amekaa na mke wake. Anamwona mke wake, mbona yupo bize sana na simu, huyu mke wangu anafanya nini? Si unajua mambo ya wivu tena. Jamaa anachukua kioo, anakigeuza hadi nyuma kwa mke wake ili atizame katika kioo kwamba mke wangu anazungumza na nani, anaongea video call na nani. Ndani ya muda mfupi anagundua kwamba mke wake anazungumza video call na kaka yake kipenzi. Basi kwa walivyokuwa wanazungumza na kukonyezana, akahisi hapa kuna namna, na ni kwa nini bro aongee na mke wangu video call. Wivu huu ni mtamu sana, lakini ukizidi ni mbaya sana, unaweza ukavunja hata ndoa, lakini unakuweka sehemu salama. Kwa hiyo jamaa alipofahamu kwamba mke wake anaongea sana video call na kaka yake, akapata mashaka. Lakini ndani ya muda mfupi sana akawa anapokea simu kutoka kwa bro wake. Bro wake anamwambia kwamba tafadhali bro, mimi najisikia vibaya sana, naumwa, leo sitaweza kuingia kazini, tafadhali na kuomba nenda kazini badala yangu. Kumbuka wakati huo ilikuwa ni usiku. Basi jamaa kwa sababu kampuni ni yao wote, akaona si kesi, huyo akaondoka zake akaenda kazini. Ndani ya muda mfupi baada ya kuondoka, jamaa akawa anaingia nyumbani kwake na anatawala. Akawa anaenjoy na mke wa bro wake, bro wake akiwa ameenda kazini badala yake. Bana we, maisha haya hayapo fair. Ndani ya muda mfupi wakiwa wanaenjoy, mlango unagongwa. Mtu anayegonga mlango ni mgeni kabisa, anasema yeye ni mtu wa delivery. Anaingia ndani akiwa na briefcase, anamuuliza mwanamke kwamba mume wako yuko wapi? Ninahitaji kuonana na mume wako, kuna dili hapa, kuna pesa hizi hapa kwa ajili yake, inahitajika asaini tu, alafu pesa hizi ni mkabidhi. Sasa mdogo mtu yupo mule ndani anasikiliza nini ambacho kinazungumzika. Mdogo mtu baada ya kusikia ishu ya pesa akajitokeza akasema, mimi hapa ndo mume wake. Jamaa akamwambia okay fine, saini hapa ni ukabidhi pesa uzipokee. Kweli jamaa akasaini akijifanya yeye ndo mume wa yule mwanamke. Akasaini akapewa bonge la mzigo, pesa nyingi sana. Sasa hapa ndo unaamini kwamba kuna watu na viatu. Mwanamke alichoanza kukiwaza ni kwamba hizi pesa inabidi tutoroke mimi na wewe, tukaenjoy huko, tukale maisha, tukale bata. Pesa ambazo za mume wake, yeye anasema atoroke na shemeji yake waende kufurahia maisha. Basi yule mtu baada ya kuwapa pesa, yeye huyo akaondoka zake. Wao wakaingia ndani, wanafurahia, wanajiona ni matajiri, wamepata mapesa mengi sana. Ndani ya muda mfupi tena mlango unagongwa. Safari hii anaenda kufungua mlango mwanamke, anayeingia ni askari. Anamuuliza mume wako yuko wapi? Mwanamke anajitetea kwamba mume wangu hayupo hapa, mume wangu yupo kazini. Jamaa aliyewapa pesa anasema mume wake yupo na nimempa karatasi kasaini. Basi mwanamke anaambiwa kwamba huyu jamaa ameleta pesa hapa, mume wako amehusika katika wizi wa hizo pesa, wametapeli katika benki, wamefanya robbery, hivyo mume wako anahitajika akamatwe. Wanaingia ndani, wanaingia sebleni, wanamkuta shemeji mtu amekaa kafungua zipu, kashusha suruali, yupo tayari kwa ajili ya kufanya nini sijui. Wanaume hawa nyie, haki ya Mungu. Askari anamuuliza jamaa aliyesainisha kwamba yule ndo muhusika. Jamaa anasema ndiyo, ndo mume wa huyu mwanamke. Sasa mwanamke inabidi ajitetee kwamba hapana askari, huyu sio mume wangu, huyu ni shemeji yangu. Askari anamuuliza kwamba ni shemeji yako, anahusika vipi na wewe? Mwanamke akasema pia ni mpenzi wangu, lakini naomba hichi ambacho nakwambia Usiweze kumwambia mtu yoyote yule. Mwanamke inabidi amtetee shemeji yake kwamba huyu hahusiki, huyu sio muhusika wa hizo pesa, mume wangu atakuja, naomba mumkamate yeye muhusika, huyu mumuache. Imagine mke wako anakuua wewe, anamtetea shemeji yake. Sasa askari wakaamua kwamba okay fine, kama huyu sio muhusika basi sawa, tunamwachia, lakini tunahitaji wewe uzungumze katika video na kurekodi kwamba huyu sio muhusika ila ni mpenzi wako tu ambaye ni muhusika mume wako. Basi kweli askari akachukua kamera akaanza kumrekodi mwanamke. Mwanamke akajiua kwamba jamani, naomba niongee ukweli, huyu ni shemeji yangu lakini pia ni mpenzi wangu, huyu sio mume wangu, mume wangu yupo kazini ambaye yeye ndiye muhusika. Askari kamaliza kumrekodi mwanamke, mwanaume halisi mume wa mwanamke akawa anaingia. Imagine, mdogo mtu akasema yule pale ndo muhusika, mkamateni yule pale. Wakati huo asijue nini ambacho kinaendelea. Askari wakacheka, wakamfuata muhusika ambaye ni mume mtu, wakamwambia basi mchezo umekamilika, video yako hii hapa. Mume mtu akasema anashukuru kwa yote ambayo mmenifanyia, mmenifanyia mkiamini kwamba nyie ndo wajanja zaidi, nyie ndo mnajua mapenzi, nyie ndo mnajua kupendana. Sasa kaka mtu akaongea kwa busara sana kwamba we ni mke wangu, una tamaa sana ya pesa, kwa ulichokifanya, kwa ulichokiamua, nadhani malipo yako utayaona. Mimi na wewe leo ndo mwisho, sikuhitaji tena katika maisha yangu. Akamwambia bro wake kwamba bro, ulichokifanya umeona sahihi, lakini mimi na wewe leo ndo mwisho wa ukaribu wetu, naomba uondoke tu nyumbani kwangu, maisha mengine yaendelee. Usichokijua ni kwamba katika ile document ambayo umesign nilikuwa nakusainisha kuniuzia kampuni. Umeniuzia kampuni kwa gharama ndogo sana, hata ukienda mahakamani hakuna ambacho utakifanikisha. Kwa hiyo mimi na wewe leo huu ndo mwisho wetu, wewe sio mtu mzuri hata chembe katika maisha yangu. Basi mwanaume akachukua maamuzi magumu, akaachana na mke wake, wakati huo akavunja ukaribu na bro wake wa damu. Sasa mimi na imani kupitia makala hii kuna jambo kubwa sana ambalo umelibeba na umejifunza katika maisha yako. Niachie maoni yako hapo chini katika box la comment, uniambie kama ungekuwa ni wewe huyu mwanaume ungechukua maamuzi gani? Ungefanya maamuzi ya busara kama haya ama ungechukua silaha mgawane majengo? Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii ni Bongo Star Media. Tafadhali subscribe kwa chaneli yetu ili kila siku uwe mtu wa kwanza kupata makala zetu nzuri kama hizi za kuelimisha. Siku njema iwe nawe. Bye bye.